Mhasibu wetu aweze kumkabidhi taslimu milioni 3. Aweze kumkabidhi. Asanteni sana.
Tunasikitika kwa kuwa alikuwa ni mtu bora sana, alikuwa ni mtu mwenye upendo, alikuwa ni mtu mkarimu, alikuwa ni mtu msikivu, mtu ambaye alikuwa akishirikiana pamoja na sisi wanagrupu wenzake kwa kila kitu, kwa kila jambo. Tunazidi kuomba Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Historia fupi ya marehemu Willy Daudi Mgala.
Kama sitakufa, kumbe najidanganya, maisha siyo kitu, mali yangu yote nijivuniayo, sitakwenda nayo, watachezea wengine. Yangu yote nijivuniayo, sitakwenda nayo, watachezea wengine.
Kwa majina naitwa Felix Chaula, ni mwenyekiti wa matukio kwenye kikundi chetu cha Songwe Connection Group, na kwa hali ambayo ipo sasa tunaendelea na kupika kwa ajili ya chakula cha msiba, pamoja na kwamba wenzetu wametoka huko Ileje ndio wako njiani wanakuja. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kushirikiana kwa pamoja kwa sababu msiba ni wa kwetu na shughuli za kupika zinaendelea kama ilivyo ada tulivyokujipangia wenyewe, lazima tupike. Kwa hiyo shughuli za kupika tunaendelea nazo. Asanteni sana.
Habari za muda huu familia ya Songwe Connection. Kwa majina naitwa Lugano Enoki, katibu wa maafa. Niwape pole kwa huu msiba wa ndugu yetu Willy Mgala. Chakula tunachokiandaa hatutabagua mtu, na maana wanajamii wote watashiriki.
Kwa majina yangu naitwa Salome Dele, ni mwazina wa group la Songwe Connection Family. Msiba huu ni wetu sote na umetugusa kwa sababu tumepoteza mwanafamilia mwenzetu ambaye tulikuwa tunashirikiana naye kwenye kikundi chetu. Marehemu ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwepesi sana wa kutoa michango kwa wakati, lakini tulikuwa tunawasiliana atakapotuma mchango wake. Kwa alikuwa ni mtu ambaye yupo makini na alikuwa mtu ambaye active muda wote. Kwa maana hiyo mimi kama mwazina nimepoteza mwanachama ambaye alikuwa ni mwanafamilia hai na alikuwa ni mtu ambaye kipaumbele kwenye michango. Natoa pole kwa familia ya ndugu yetu Willy Mgala kwa kuondokewa na mpendwa wao, lakini pia pole kwetu sisi wanafamilia wa Songwe Connection Group kwa kuwa tumepoteza mwanachama mwenzetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Songwe Connection, hivyo ulivyo tunakupenda. Kwa majina yangu naitwa Gray John, ni mwanachama wa Songwe Connection. Kama wanachama tulipokea masikitiko makubwa sana, maana alikuwa ni kiungo katika chama chetu. Tunapenda kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki, pia kwa wanachama wote kwa kupoteza kiungo ambacho kilikuwa ni bora katika chama chetu. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu. Tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi.
Songwe Connection, hivyo ulivyo tunakupenda. Kwa majina naitwa Enea Msukwa, ni mwanachama wa Songwe Connection Group. Songwe Connection Group tunasikitika kupokea taarifa za msiba wa ndugu yetu aliyepoteza maisha, ndugu Willy Mgala. Tunasikitika kwa kuwa alikuwa ni mtu bora sana, alikuwa ni mtu mwenye upendo, alikuwa ni mtu mkarimu, alikuwa ni mtu msikivu, mtu ambaye alikuwa akishirikiana pamoja na sisi wanagrupu wenzake kwa kila kitu, kwa kila jambo. Kiukweli tunasikitika sana, na tumekuja hapa, tuko msibani, tunaomboleza pamoja na ndugu wa mwenzetu Willy Mgala. Kwa masikitiko makubwa pia tunapenda kutoa pole kwa familia nzima kwa kumpoteza mpendwa wao. Huenda alikuwa ni tegemezi, na wote tunajua machungu ya msiba. Tunaomba kabisa Mungu aendelee kuwapigania familia na Mungu aendelee kuwa pamoja na familia. Kiukweli tunasikitika sana na tunazidi kuomba Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Habari za leo wapendwa wote waombolezaji. Mimi kwa jina naitwa Erneus Shonde, ni mwanafamilia pia ni mjomba wa marehemu aliyefariki. Marehemu kwa kweli sisi kama familia tumepata na pengo kubwa sana katika familia yetu ya kina Mgala, kwani alikuwa ni nguzo katika familia yetu, pia alikuwa ni kiunganishi kikubwa sana katika familia yetu. Na cha kusikitisha zaidi na cha kushangaza, juzi tulikuwa na msiba hapa pa Seketwa, Na tulikuwa naye na alikuwa mzima na alihudhuria katika msiba huo. Kumbe basi, kwa kuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hayana makusudi kukosolewa, tunaendelea tu kuomba roho yake ipumzike mahali pema peponi, na sisi kama wanafamilia pamoja na Wanasongwe Connection tutazidi kumwenzi kwa mazuri ambayo ameyafanyia kikundi cha Wanasongwe Connection pamoja na wanafamilia kina Mgala, pia pamoja na wanafamilia wa Ileje ambako huko ndiko na kwenye alikuwa anakiishi.
Kwa kweli nasikitika kwa majonzi baada ya kupata taarifa kuwa marehemu ameumwa kwa muda mfupi na kufariki. Mimi naitwa Julius Biton Mgala. Asanteni.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Clement Nyondo, ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu katika umoja wetu wa Songwe Connection Group. Umoja wetu wa Songwe Connection Group ni umoja ambao upo kwa ajili ya kuwaunganisha Watanzania wote, hasa wale ambao tumeamua kufanyika faraja kwa watu wengine. Sisi kazi yetu ni kutoa faraja na kutoa faraja kwa wahitaji na kuwasaidia watu ambao wanaikuwa wanaishi katika mazingira magumu. Kwa kweli katika tukio hili la msiba tumelipokea kwa uzito sana. Isitoshe mzee wetu kwa maana ya Wile Mgala alikuwa ni kiungo muhimu sana katika umoja wetu. Sisi kwetu tunaweza tukamuita kama mzazi au mlezi au kiungo muhimu sana katika umoja wetu. Wana umoja nawashukuru sana kwa jinsi namna ambavyo wameitikia vizuri na wamejitoa kwa kweli. Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kusafirisha wana umoja kila pande za mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe. Tunamshukuru Mungu katika hilo. Pia nawashukuru sana wana umoja kwa kujitoa kwao. Lakini pia nawashukuru wenyeji, hasa uongozi wa eneo hili la Hanseketwa kwa namna walivyotupokea. Wametupa ushirikiano mzuri na tunaendelea vizuri na tunaamini tutamstiri ndugu yetu katika mazingira mazuri. Natoa rai kwa wananchi wote au kwa watu wengine kujumuika na makundi mbalimbali kwa ajili ya kufanyika faraja kwa wenzetu. Ni jambo la fahari sana pale ambapo mtu anakuwa anapita katika magumu, lakini wenzio wakikukimbilia kwa namna moja au nyingine, unafanyika faraja na unapata ahueni. Nawashukuru sana wote, nawashukuru wana kikundi. Naomba tuendelee kushikamana katika umoja wetu huu wa Songwe Connection. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Rebeka Mateleka, ni katibu wa umoja huu wa Songwe Connection. Kwa kweli tumepokea msiba mzito wa mwanafamilia mwenzetu wa Songwe Connection. Huu msiba umetuumiza sana wanafamilia. Mpaka sasa tumeshafika hapa msibani. Tunamshukuru Mungu tumefika wanafamilia kama 200 hivi mpaka sasa. Tunaendelea na shughuli mbalimbali za hapa msibani kama kupika chakula. Tutapika vyakula mbalimbali kama wali, pilau, nyama zipo, kabichi zipo na vyakula mbalimbali. Vyote tutashiriki kwa wanafamilia wa msiba huu na wanafamilia wote wa Songwe Connection.
Kwa majina naitwa Yasini Gawaza, ni mwenyekiti wa kamati ya fedha Songwe Connection. Namshukuru Mwenyezi Mungu kama kamati ya fedha toka tulipopata taarifa ya msiba toka jana, tunashukuru Mungu tuliendelea kupanga mipango yetu na kamati ya fedha. Tumenunua vitu vyote vya msingi vinavyohitajika msibani kama ilivyopangwa.
Basi kwa hivi tulipokuja, tumekuja watu kama takriban 200. Tumekuja na costa karibu 5, lakini kuna wenzetu kutoka Mbeya tumewalipia nauli nao wamefika hapa kama watu 20. Lakini pia kuna watu kutoka Ileje tumewakodia gari nao nafikiri wamelipa, wamefika hapa. Kwa hiyo tunaishi kwa upendo, tunawakaribisha sana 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 sana. Mtu yeyote mwenye upendo, karibuni sana kwenye hiki kikundi. Ni kikundi ambacho kinafariji sana. Kwa hiyo ndugu yetu Mgala tumeishi naye vizuri na kwa muda mrefu, na alikuwa rafiki yetu sana, na tumepoteza mtu muhimu sana kwenye kikundi chetu. Kwa hiyo tuendelee kumuombea kwa Mwenyezi Mungu kadiri ambavyo atampokea. Licha hiyo, tuna chakula, tumepika chakula cha shilingi 650,000. Lakini usafiri tumechukua costa 5. Lakini tumebeba zaidi ya watu 200.
Lakini tuliona sio vizuri mwenzetu tumwandalie picha maalum kwa ajili ya ukumbusho. Nafikiri mmeiona hapa. Hii ni picha maalum tumeandaa sisi kama kikundi ambayo imegharimu shilingi 52,000. Lakini pia tuna utaratibu wa kutoa rambirambi hasa kwa mwanafamilia mwenzetu akifariki. Huwa tunatoa milioni 3. Na hizi tunamkabidhi mama mfiwa, na tunaomba mhasibu wetu aweze kumkabidhi taslimu milioni 3. Aweze kumkabidhi. Asanteni sana.
Asante, asante. Twende na muda ndugu zangu. Sasa nikaribishe familia ya mzee Julius Masebo toka Seketwa aje aseme neno. Familia ya mzee Julius Masebo, twende haraka, twende haraka hewa. Baada ya hapo, historia fupi ya marehemu Wile Daudi Mgala. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tarehe 7 mwezi wa pili 1960 katika kijiji cha Seketwa. Elimu yake. Marehemu alisoma katika shule ya msingi Seketwa na kuhitimu mwaka 1979. Kazi. Marehemu aliajiriwa katika kampuni ya Nafco mwaka 1980 hadi 1981. Mwaka 1982 aliajiriwa tena katika kiwanda cha karatasi kilichopo Mgololo mkoani Iringa na alistaafu mwaka 1987. Baada ya hapo, marehemu aliendelea na kazi ya udereva pamoja na ujasiriamali katika wilaya ya Ileje mkoa wa Songwe. Ugonjwa. Marehemu alikuwa akisumbuliwa na mguu kwa muda mrefu na baadaye kusababishiwa na ugonjwa wa kisukari ambao umempelekea mauti yake tarehe 16 mwezi wa 11 2024. Hali ya ndoa. Marehemu ameacha mke mmoja, watoto 9, wa kiume wawili na wa kike 7. Ameacha wajukuu 16. Shukrani. Shukrani za pekee ziwaendee madaktari wote hospitali ya Itumba katika wilaya ya Ileje. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni kwa kunisikiliza.